Kwa kifupi, dakika moja, mimi ni mjumbe wa NEC, nachaguliwa Zanzibar. Naomba nimalizie tu mheshimiwa, nachaguliwa Zanzibar na Tanzania Bara. Sisi tumekuta maneno haya shuleni, muungano, muungano. Rais wa Tanganyika na wa Zanzibar walichanganya udongo. Sasa hivi sisi tumechanganya mpaka damu, tumeenda mbele ya wale. Niwaombe wabunge wenzetu wa Zanzibar wajadili mambo ya Tanzania, kuanza kutugawa, kuzungumza kauli zisizokuwa na sababu, mara Sangala, mara Sato, mara Kambale, anayezungumza ni waziri. Niwaombe sana, sisi hatujui Mzanzibari, tunajua ndugu yetu Mtanzania tu. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Zanzibar, ukija Geita, robo tatu ya wachimbaji madini ni Wazanzibari. Tunawatibu, tunawalisha Sangala na wanakula Sato. Sisi tunatamani na wao kama tumepeleka Sato zikaboreshwe kule, na wao watuletee korekore tutengeneze huko kwetu tuwafuge. Lakini kauli za ubaguzi zinazoongozwa na mawaziri, ninamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, chukua hatua.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Sisi tunadhani ni kauli ya serikali. Ukiwa waziri wewe ni serikali, ni vizuri mawaziri mchunge kauli zenu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta mtu mmoja ana gari 100, 200, 300 mpaka 500 Mtanzania. Yamewekwa masharti ambayo unajiuliza hawa wenzetu waliofanya hicho kitu walitoka wapi? Mimi wote 500 labda wako kwenye ruti moja, halafu ikatokea tu siku moja leseni zao zikaisha ndani ya wiki moja mbili, ziishe leseni 100, wanatakiwa kwenda kurenew. Anatakiwa aenda akasome wiki tatu akafanye mtihani. Kuna kufaulu, kuna kufeli, yani kuna kufaulu na kuna kufeli. Nauliza Mheshimiwa Spika, leo hii tukichukua huu mfano unaofanyika kwa madereva sasa, unakuta gari 30 zote umesimamishwa, wamepelekwa watu kwenda kusoma darasani. Mtu ana watoto 30, madereva wanaongoza kwa kuzaa, ana watoto 20, wanane wanadaiwa ada, huku anaishi nyumba za kupanga na kazi yake ni mshahara wa 400,000 wa dereva, anaenda anafeli. Nataka kujiuliza huu mfano tuugeuze kwa watu nyinyi. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni kuombe sana, kuna masharti ambayo tunatamani kukua, halafu tunaharibu nguvu kazi. Dereva ameendesha gari miaka 30, hana historia ya ajali, hana tatizo lolote, ana familia zinamtegemea, unamrudisha darasani kusoma wiki tatu, halafu unampa mtihani, halafu akifeli unamwambia rudi nyumbani akakae, hajui kazi nyingine yoyote. Nikuombe sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika na Waziri, hili swala halifai, linatukwamisha. Madereva hawa ni watu wa hali ya chini sana. Huwezi kwenda kufanya mtihani huku unadaiwa hela ya familia. Huyu dereva anaishi kwa posho, ukamwambia akakae mtihani kusikiliza maelezo ya profesa, halafu ukipewa na kile cheti, kazi yake ni kukatia leseni. Ukienda kuomba nacho hata ajira ya mtendaji hakijulikani. Sasa mnatusomesha kwa ajili gani? Mimi nikuombe sana, hatuwezi kuwa na hiyo nguvu kazi kwenda uchumi mnaotaka, lakini tunapotaka kwenda vizuri mnaanza kuweka masharti ambayo hayana sababu. Tulianza leseni za vitabu, mkasema sasa hivi ni feki, twende kwenye digital. Tumekuja kwenye digital, sasa hivi tena darasani hakuna mtu anaweza kwenda kusoma, mtu wa darasa la saba. Ndio madereva wengi akasome wiki tatu kwake kuna lala njaa. Mimi siwezi kulipa posho dereva ambaye hayupo kazini. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri, hili uliangalia. Jambo la pili, kuna miradi ambayo serikali ninawashauri tuachane nayo. Tunatamani kuwa hivyo, lakini mimi nataka kutoa mfano. Stendi, masoko. Niambieni, toka tumeanza kuboresha masoko na stendi, ni stendi ipi imefanya vizuri? Yote ni mamiradi mfu, lakini bado tunaendelea. Nani machinga anahitaji kuwa na soko la ghorofa 4? Nani? Yaani machinga anauza vitu vya kushika kwenye mikono, halafu yuko ghorofa ya 4. Mteja gani anapanda kwenda kununua kishikizo ghorofa ya 4? Kwa nini Tanzania nzima msiwalete wakaja kujifunza soko la Mtaka hili la Dodoma? Kuna vitu mimi nataka tunitoe mfano. Leo nilikuwa natembea tembea asubuhi nafanya mazoezi yangu ya. Nimeenda Chinangali, ni mfano hai.
Umejaa maturubai, nikawa najiuliza kuna mnada au kuna nini? Nikaingia humo ndani nikauliza sherehe ya watumishi. Taasisi zote za serikali zina meza mle, hamna kinachouzwa. Wote wako hapa wanakula posho, wamesafiri, mmewatoa maofisini, watu wanataabika, wana faida gani? Nani anataka kuja kujifunza utumishi? Afisa utumishi tumeweka kila halmashauri, kila idara, kila taasisi na afisa utumishi. Kwa nini asikae na taasisi yake kwenye idara yake? Unamsafirisha mtu kumtoa Lindi, kumtoa Geita, kumtoa, wote wako hapa kwenye vibanda tu kufundishana jinsi ya utumishi. Jamani, hii haiwezekani. Hii haiwezekani mheshimiwa. Na ninaomba ukipata muda leo mchana, kwa sababu na wewe ni mtumishi, hebu tembelea Chinangali ukaone maturubai. Hebu piga hesabu, tumekodi turubai, watu wamekuja na ndege, tumetumia mafuta. Hizo karibu bilioni ngapi mnazotumia kwenye hizi sherehe tungepeleka kwenye kazi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana mambo yasiyokuwa na umuhimu kwenye taarifa linalotaka kwenda mbele tuachane nayo. Tunalia mafuta, tunalia nini, watu wanakuja kufundishana watumishi. Tuna simu, tuna Zoom meeting, vyote hivi hamvioni. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwe na vitu vya kukubaliana.